Hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa ile kitu ambayo nitasema itakuudhi, pole sana. Kama itakufurahisha, alhamdulillah. Wacha niongee siasa kidogo. Nimepata Mluhya mwingine tena mjinga. Nimepata Mluhya mwingine tena anaramba matako ya Wakikuyu. Anakuanga kwa bunge wa Jacaranda pale Githurai 45. Anajulikana kama Jonte, nyinyi unamjua. Ni Mluhya mwingine kumbafu, Mluhya mwingine mjinga. Ana address Wajaluo. Mbona Waluhya nyinyi uko na shida na Wajaluo? Si udress issue yenu. Wewe umeshaona Mjaluo ana address Mluhya? Nipieni video ambayo Mjaluo amekaa chini ana address Mluhya kwa TikTok. Nyinyi Waluhya umekosa kazi, kazi yenu ni kudress Wajaluo. Wajaluo this, Wajaluo that, Wajaluo this, Wajaluo this. Waluhya, nyinyi uko na shida nyingi hata kuliko Wajaluo. Shida yenu ya kwanza, hujielewi. Shida yenu ya pili, nyinyi ni waoga. Shida yenu ya tatu, nyinyi hupendani. Shida yenu ya nne, nyinyi hauna msimamo. Nyinyi huko tu. Hebu imagine kabila ambayo population yao ni namba 2, lakini kwa Kenya watambuliwi, kwa Kenya wajulikani upande wa siasa, kwa sababu wajulikana hao ni watu wasaliti, wanajulikana ni watu hawana msimamo, wanajulikana ni watu wa takataka, wanatumiwa na kila mtu. Bora mtu atakuja kumnunua, mwingine atakuja kumnunua. Sasa nyinyi Waluhya una dress Wajaluo hapa, Makongeni imebomolewa. Makongeni Wajaluo peke yao walikuwa naishi. Wale Wajaluo walikuwa naishi Makongeni waliretire, walikufa. Unajua Makongeni iko na mwaka ngapi? Makongeni iko na 100, 104 years. 104 years nani na ana sahii ako hai? Si wote wamekufa, ni watoto wao ndo narithi. Hao watoto wao wamechukua hizo manyumba, wamekodeshea watu. Wao wanakaa. Hiyo nyumba ikibomolewa ilikuwa kwa project lazima ibomolewe. Na ile wamelipwa. Wameenda na hiyo pesa na bado wamerejistiwa, bado watapata hizo nyumba ikijengwa hata kama imechukua 50 years. Wacha tumsikie huyo Mluhya mjinga ni mcorrect.
Members and Kenya, mimi ni John the 45 hapa. Nataka kuwazungumzia ambapo kuna watu hapa Kenya wanasema kitu inaitwa two term. Wajaluo wale wanasema two term. Mbona mseme two term na mnasafa?
Umeleta mzuri sana. Wajaluo wanasema two terms. Hata Wakale wanasema two terms. Kwa nini address Wakale? Hata watu wa Coast wanasema two term. Kwa nini address watu wa Coast? Hata Waturkana wanasema two terms. Kwa nini address hao? Hata Wasomali wanasema two terms. Kwa nini address hao? Hata Wameru wanasema two terms. Kwa nini address hao? Issue yenyu Waluhya na Kikuyu ni kudress Wajaluo kwa sababu Wajaluo wamekataa kukuja upande wenyu. Boss utalia. Hata wakisema two terms, au tuseme one term, unataka tuwache Ruto na nani? Sisi wote tukiwacha Ruto, Ruto anabaki na nani? Kwani Ruto si Mkenya? Tuendelee.
Watu ODM wale wanasema two term. Mnasema two term, mmebomolewa manyumba pale za pale Makongeni.
Aya, unasema Wajaluo wanasema two term na wanasafa. Wewe unasema one term, usafi. Watu wa one term wanakulipia rent. Watu wa one term wanakusomesha watoto. Watu wa one term wanakupea wote uteseki. Haya, hizo manyumba imebomolewa. Hata Wakuru kujenga ilibomolewa. Hata Kibera ilibomolewa. Na si hao peke yake imebomolewa, kila mahali nyumba imebomolewa na jengwa. Na ikibomolewa, mbona hao Wajaluo walii ni wewe ndio unakuja kulia? Mbona Wajaluo hawajakuja kwa TikTok kuteta, ni wewe ndio unateta? Mbona Waluhya wanakuanga na vita ambao hawahusu? Hmm? Mbona Waluhya wanakuwa na vita ambao hawahusu? Vita ambao hawahusu wanaingilia. Hmm? Yaani Waluhya mpenda kujipendekeza kwa Jaluo sana.
Mmebomolewa nyumba, mnakaa nje kama ndege na bado mnasema two term. Mmekuwa mmezoea kutolipa rent. Mlidoea nguo nyumba za Wakikuyu pale mkawanyang'anya, mkawaishi ndani. Eh? Saa
Unajua mtu kama hajui kitu ananyamaza. Unajua kama shule yako ulifika class 1 term 1 kwa shule unawacha, kwa sababu hiyo tunaita nursery. Hizi nyumba ya Kongeni hapa ilikuwa ni nyumba ya Wakikuyu wa aina gani? Siku gani Waluhya walikuwa wanafanyanga kazi kwa reli? Wale walikuwa wanafanya kazi kwa reli walikuwanga na Waluhya na Wajaluo na Wakamba au ni watu wengine wa Coast. Hizi nyumba ilikuwa ni nyumba za reli. Reli ilipewa wafanyikazi wao. Wafanyikazi wao wameishi, wamewachia vijana wao. Vijana wao wameishi, wamewachia watoto wao. Watoto wao wameishi, wamewachia watoto wao. Ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo, ni hivyo mpaka leo. Kama hujui kitu, usipanue panue mdomo yako, inanuka sabuni.
Hii mko hapo, mmebomolewa, Aladwa hawezi wasaidia, MC wenu hawezi wasaidia, governor hawezi wasaidia, Ruto hawezi wasaidia, na bado mnasema two term.
My friend, mtu mwenye alikuwa anaokoa ni Raila na huyo alishaenda. Sasa saa hii kaeni nje kama ndege, endeleeni
Siasa zenyu zinakuanga tu ODM Raila, ODM Raila. Tangu Raila amekufa hauna siasa. Tangu Raila akufe hauna siasa nyinyi Waluhya. Tangu Raila akufe hauna siasa nyinyi bunge wa Githurai 45. Tangu Raila akufe wewe Jonte hauna siasa. So Aladwa hajasaidia, MCA wa area hiyo hajasaidia. Wewe umejua aje hujasaidia? Uko na proof gani? Na umelipwa 150,000. Si kila mtu amelipwa 150,000 mwenye alikuwa anaown nyumba. Na kila mtu amesha sahi amesha register wako na card. Na sasa hii kila mtu watawekwa kwa kila mahali kwa hizi nyumba anajengwa tena. Hmm? So kitu kama hujui, si unapanua tu mdomo yako.
Kusema two term mkikaa nje. Sasa hivi mmebomolewa, mnasema Sakaja two term, Ruto 10 bila break, Aladwa mpe governor na bado mko nje. I want to tell you categorically, my friend. You either say ukisema two term, useme two term ili nakusaidia. Usiseme two term unabomolewa manyumba mahali ulikuwa unakaa without any procedure, without any process, na unabomolewa na unasema Sakaja ngumi mbwekse. My friend, shame on you.
Shame on you kuongea kwa vitu hujui. Shame on you kuongea vitu hujui. Shame on you kuongea issue ambao hakuhusiani na wewe. Wewe kama hujui siasa, jifundishe siasa polepole. Kuna ramba matako ya Kikuyu pale Githurai 45 bunge, ramba tu matako polepole. Ramba tu matako polepole, utoe shunde, urambe tu mdogo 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 mpaka ukuwe mtu unajulikana. Sawa? Issue ya Wajaluo hakusaidii. Umeshaona Wajaluo wakiongea issue zenyu? Unaona Wajaluo wakiongea kuhusu Wakikuyu nini? Waluhya. Mbona Waluhya wanakuwa na kimbelembele kwa Wajaluo? Sisi tuko two term. Ulie, ucheke, utukane, usitukane, ufurahie, usifurahie. Wewe uko one term, inatuhusu na nini? Wewe uko one term, benefit gani unapata? Wewe uko one term, shida yako ni nini? So uza sera ya one term. Wache na sera ya two term. Mbona watu wako na two term inakuuma? Uza sera zenyu. Chokora Mluhya number 2.
Hello, member.